Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Bado unaendelea kutumia?
Situmii na naendelea na shughuli zangu na nafanya mambo yangu mimi.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa wameteketeza kijiwe maarufu cha matumizi ya madawa ya kulevya kinachojulikana kwa jina la Jumba la Dhahabu kilichopo mtaa wa Tindiga kata ya Unga Limited jijini Arusha. Jumba hilo ambalo ni makazi ya waraibu wa madawa ya kulevya, inaelezwa kwamba walikuwa wanakutana na kuvuta pamoja na kujidunga dawa za kulevya. Hivyo mamlaka hiyo imeamua kuteketeza jumba hilo, ambapo imeelezwa kwamba kwa kipindi cha muda mrefu watu hawa walikuwa wakikusanyika hapo kwa ajili ya matumizi hayo, na kuvunjwa kwake itasaidia kupunguza tatizo la dawa za kulevya katika mtaa huo. Na sasa hivi tupo na diwani wa kata ya Unga Limited Mahmoud Omari ambaye atazungumzia kuhusiana na tukio la jumba hili la dhahabu lililovunjwa likidaiwa kwamba watu ambao walikuwa wakitumia madawa ya kulevya walikuwa wakikaa kule pamoja na kufanya biashara hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Mahmoud Saidi Omari, ni diwani wa kata ya Unga Limited. Jengo ambalo linaitwa Jumba la Dhahabu ni nyumba ambayo siku za nyuma ilikuwa ikiishi na familia, na ni familia ambayo ilikuwa ni kubwa tu inaheshimika, lakini unajua katika hii dunia lazima watu wapite. Nikimaanisha mapito yanayopita ni kwamba lazima watu wafe. Kwa hiyo ile familia ikaenda, baba alikufa, mama alikufa, lakini mwisho wa siku nyumba ikabakia na vijana, na mwisho wa siku na wale vijana nao wakawa wamekufa. Ile nyumba ikawa imebaki yenyewe. Kwa hiyo baada ya kubaki yenyewe yakaanza biashara ya madawa ya kulevya, ndio ikawa sasa imeingia katika kata ya Unga Limited. Ilipoingia basi pale pakawa kama ni maficho ya madawa ya kulevya. Na kipindi hicho mwanzo kabla ya kuliita Jumba la Dhahabu walikuwa wakiita Otu. Walikuwa wakiita Otu kutokana na mwingiliano wa watu tofauti tofauti. Maana wengine walikuwa wakitoka maeneo ya Sakina, sijui wakitoka Ngaramtoni, sijui wakitoka wapi, wanakutana pale. Na nafikiri nyinyi wenyewe mnajua historia ya Otu ni sehemu ambayo ilikuwa inauzwa madini zamani. Kwa hiyo watu walikuwa wakikutana sana. Kwa hiyo na pale mwanzo wakapachika jina la Otu. Lakini baada ya muda ndo akaja tena wakabadilisha jina na kuliita Jumba la Dhahabu. Kwa hiyo historia ya pale imekaa hivyo.
Kwa nini ilipewa jina la Jumba la Dhahabu?
Waliita Jumba la Dhahabu kwa sababu kwanza ilikuwa pale mtu yote tu akiweza, yani ukitoka popote ukaja pale utaishi, utafanya maisha yako na hakuna mtu wa kukuuliza, kwa sababu ni nyumba ambalo liliachwa kwa watu ambao wa vijijini wanaweza wakaita pagara. Sasa sijui mjini tunahitaji, lakini kwa watu wa vijijini ambao ni maarufu wanaita jumba, wanaita pagara. Kwa hiyo baada ya kuwa ni pagara, basi ikawa mtu yoyote akija huku mradi anatumia madawa ya kulevya, basi ataishi pale na atafanya maisha yake pale. Na kuna baadhi wengine mpaka walikuwa wanawake. Kwa mfano kama pale ukiona kuna upande mmoja kulikuwa kuna nyumba ambayo ni ya tofali. Pale kuna kijana mmoja alikuwa anaishi na ana mke. Wanafanya kutandika godoro chini wakawa wanaishi. Lakini jeshi la polisi likawa likiwafuatilia sana, lakini pia viongozi wa kata, ukiangalia mwenyekiti wa mtaa kupitia polisi jamii zake pia walikuwa wakiwafukuza sana. Kwa hiyo kwa ule mwingiliano wa watu kuishi na kufanya chochote wanachokitaka pale, maana kule sasa ikawa watu hata waingii ndani. Kwa hiyo wakapelekea pakaitwa Jumba la Dhahabu. Walitushirikisha kwa 100%. Mimi japo nilikuwa niko safari, lakini walitushirikisha kwa 100%. Na sisi wenyewe siku za nyuma pia tulikuwa kwenye mpango wa kulibomoa, lakini unajua tena taratibu za kubomoa. Kwa mfano nyinyi kama ngazi za chini mkikurupuka tu mkibomoa, watu wanaweza wakafia kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo ilipokuja hii taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya, sisi tunashukuru wakatusaidia, wakatupitisha shortcut. Kwa hiyo wakaweza kulibomoa lile jumba na kuondoa hiyo changamoto. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho pia nilisahau kukwambia. Pia pale palikuwa ni maficho ya wezi pia. Maana watu wengine pia walikuwa wakiiba, mwisho wa siku walikuwa pia wakijificha pale. Kwa hiyo pia hiyo pia ilikuwa pia ikileta changamoto.
Tunashukuru Mungu na sisi pia huku kuvunjwa hii nyumba itasaidia ya watu wavuta madawa, itakaa kutakuwa huko vizuri. Na sisi tuko, yuko mheshimiwa diwani, yuko Abdalla Komoro mwenyekiti.
Wewe ulishawahi kutumia madawa ya kulevya?
Nimeshawahi kutumia madawa kulevya na nikaenda jela miaka 2.5.
Hebu tusimulie story yako kidogo, ilikuwaje na ulikuwaje ukakamatwa?
Nilikamatwa kutokana nilikuwa nafanya tu biashara zangu za huko huko mtaani. Kamatwa. Namkumbuka kaka yangu Mungu kama yuko, Mungu amweke mahali pema. Anaitwa Brother Saranje. Saranje. Yeye ndo alinishika mbele ya mama yangu kwa ajili ya madawa. Namshukuru Ali. Namshukuru Ali, ni polisi hao. Mpelelezi anaitwa Ali. Nawashukuru Mwenyezi Mungu, mmoja amekufa. Mmoja amekufa. Nilitumia kutokana na madawa ya kulevya. Miaka 2.5. Na miezi 6.
Baada ya kutoka
Baada ya kutoka ndo mpaka mimi unavyoniona kama hivi mpaka sasa hivi.
bado unaendelea kutumia?
Situmii na naendelea na shughuli zangu na nafanya mambo yangu mimi. Namshukuru Mungu. Nimetoka Mbeya juzi na siku ya 4. Toka Mbeya na siku ya 4. Angalia hii viatu kwanza nilivyovaa. Mimi siwezi vaa hivi. Mshukuru Mungu. Lakini kijiji hichi kijiji ni kibaya. Hichi kijiji sio. Hichi kijiji tunafichiana siri. Hichi kijiji tunafichiana siri. Hichi kijiji huwezi ongea kitu.
Toboa mzee.
Huwezi ongea kitu kwenye hiki kijiji. Ukiongea kitu tu hapo unakaa mbaya. Lakini hichi kijiji nakifahamu. Kijiji kibaya sana hichi. Kijiji kibaya sana. Ubaya wake ukoje? Umeona biashara zinavyofanyika? Na ni kweli sikatai, lakini biashara inauzika ni ya watu, ni ya watoto wale pale. Hata tukienda sasa hivi nikuonyeshe. Sasa hivi twende. Twende. Lakini sivyo. Sivyo. Mimi kuna sana viga napigwa.
Kisa
Basi tu.